Sawa. Sawa. Yes.
Asante sana. Wacha mimi na mimi niongee kidogo kwa sababu ya hii Kenya. Hii Kenya ni yetu na hatuwezi toroka. Hata Mheshimiwa Rais akiweka vitu ipande bei mpaka hata nguo tununue shilingi 10,000 ni sawa. Kenya hatuwezi hepa kwa sababu ni yetu. Ninaanza na Mheshimiwa Rais. Nitampongeza. Unajua mara nyingi wanasema mtu akifanya kitu kizuri unampongeza kidogo. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru kwa sababu ya kutengeneza mazishi ya mzee kuonekana ya kifahari. Na ni vyema sana kumpa heshima, na ulimpa heshima ya mwisho na ulimpa heshima ambayo inastahili. But sisemi kwa sababu ati sasa ni kushukuru sana, kwa sababu hiyo mambo yote ungefanya wakati alikuwa hai. Lakini pia nakushukuru tu kwa sababu umefanya. Jambo la kwanza nafikiri huyu Mr. Joshua ambaye anaitwa Natembeya, hatujui hako wapi, hatujui amesimama wapi. Kwa sababu tunasikia anasema ya kwamba Musa hakufikisha watu mahali penye walikuwa nafaa kuenda. Akakusabulia watu karibu watatu hivi hawakufikisha watu. Lakini akasema ya kwamba yeye ndiye ataweza kusimamisha kupeleka sisi mpaka tufike Canaan. Tutajua haje ukweli wa mambo kama ukweli unayosema ni ukweli, kwa sababu umesema ya kwamba utatufikisha. Na yule Joshua unayezungumzia ali make sure. Na je, ni wewe utafikisha ama unasema lugha? Unajua sasa hii tumewazoea. Tuko na baba wa Roma alisema ya kwamba sasa mimi ndio baba wa Roma. Hatujui alimaanisha nini neno baba wa Roma. Kwa hivyo sisi kama wananchi tumechoka mambo ya kudanganywa. Kila siku kila kukicha mnasema hili, ukipambazuka mnasema hilo lingine. Sasa kama wewe ukweli uko na ukweli wako ya kwamba Wakenya utawafikisha mahali, tuambie sasa hivi ni wapi penye umesimamia ndio tuelewe wewe ni wapi unatupeleka, kwa sababu huwezi ongoza kipofu na wewe mwenyewe ni kipofu, hatutafika. Kwa hivyo kama wewe unaona na sisi ndio vipofu, tunaomba ungetuongoza na utuambie unatuongoza kistaili gani na utatufikisha aje ndio tufike pale unayohitaji. Na kama utatufikisha pia tutashukuru, kwa sababu tumeteseka tukitarajia kwamba mtatusaidia, lakini bado hatuoni majibu. Hata wakati Mheshimiwa Rais alisema ya kwamba atakapoingia kwa tamu yake ya kwanza atatukumbuka zaidi. Up to now hata mimi mfuko yangu ya hii nguo iliraruka yote. Baadaye nilikuwa na pesa ndio masikini kaingia kwa mfuko. Sasa nikashindwa, rais alitudanganya. Na hivyo hivyo ndivyo Mr. Joshua umekuja. Hatujui uhakika wako. Tuambie ukweli, uko upande gani? Uko opposition ama uko upande ya rais? Ndio tujue tunacheza gadi zetu namna gani. Number 2, hapa sisi, mimi bado nasema ni one term kwa sababu najua maumivu yenye nimepitia, ndio sababu niseme ni one term. Gachagua alituambia vizuri sana, yeye amekuja hataki urais ndio, lakini anataka kututengenezea maisha yawe tena bora. Bora atoe huyu Mr. Ruto ndio hii mambo yakuwe mazuri. Lakini sasa kuanzia leo na kesho sielewi upande wa Gachagua. Gachagua wewe mwenyewe uko upande gani? Ulijaribu kutuinua ama ulijaribu kutuzika? Kwa sababu kuanzia sasa hata mimi mwenyewe sielewi. Na nilikuwa nimefurahi sana, nilikuwa najua sasa tumeenda kuvuvuka raundi hii. Hii shida tunaiondokea. Lakini naona sasa mahali penye tumefika sioni sasa ni wapi tunaelekea. Kama wewe ndio mobilizer mzuri sana, ungekaa na wenzako vizuri na ukawaambia kwamba tunataka tuende hii njia. Although hatusemi ya kwamba mtupe president mapema, lakini mungekuwa mnatuchezea tukiona hizo ngome zikichezwa. Hiyo ngoma ikichezwa tunajua ya kwamba tuko safe. Mumenyamaza, Kalonzo amenyamaza, Matiang'i hata sasa penye alienda halijulikani kwa sababu Matiang'i anangoja wakati ya matanga kwa mwezi mara moja. Sasa kama kwa mwezi mara moja ndiye aenda aongee, inamaanisha hakuna mahali atatupeleka. Sasa wewe ndio mpira imebaki kwa mkono yako Mr. Gachagua. Wewe ndio umebaki na mpira. Mbona hiyo mpira usicheze na tukaiona inachezwa style gani? Kwa sababu kama hauna kipa, jua huyo mchezaji akija ataweka bao. Na Natembeya hako pale. Ita Natembeya, keti na yeye.
Kaa na Kalonzo pale kwa meza, muongee, musuluhishe maneno, mkishamaliza kuongea muanze kutembea. Wacha kulala singisi. Hii wakati si ya kulala singisi. Hii ndio wakati mnafaa kufanya kazi, na hiyo kazi inataka wananchi sisi tuone matunda yake, kwa sababu tunatarajia sana nyinyi mkomboe nchi hii ya Kenya, na hata sisi tuone ukweli.
Thank you.
Sasa tumeona tumekuwa afueni, lakini ni kama tumebaki kukua maiti, tumekuwa tena mayatima tena hata na zaidi. Wacha sasa ya mzee nani huyu mzee amekufa, Raila amekufa, amewacha mayatima.
Ongwambo, Tinga.
Je, mnataka kutufanya sisi pia tuwe mayatima ama mnataka kutusimamisha? Bwana Gachagua, nakushauri saa hii, aita viongozi wenzako, keti chini, anza kusuluhisha mapema, anza kutembea. Hii Kenya ni yetu na hii Kenya ni yenu. Wacha kusema ati unachezea Mount Kenya ama ucheze ama achezee Ukambani. Tunataka mutembee kila kona ya hii Kenya, kwa sababu sisi tunahitaji tupige kura yenye hawajawahi ona hata siku moja, na huyo Ruto aende nyumbani. Akienda nyumbani, hata mimi tu napumzika kabisa, naona kila kitu itakuwa sawa. Kitu kingine cha mwisho, hii Kenya sijui inaelekea wapi. Saizi naona tunashikwa ovyo ovyo, ati ukiongea tu kidogo unashikwa. Mbona tumeanza kurudi wakati ya Moi? Mbona tunaanza kurudi kwa wakati ya Moi? Mtu akiongea kidogo wanamfuata. Hiyo mambo tulikuwa tumeondokea, na mbona hamfuati katiba? Bwana Rais, umeanza kukosea, haufuati katiba, kwa sababu katiba mliyoitengeneza sasa hivi ndio inatupa sisi uhuru wa kuongea. Lakini kama mtu akiongea aseme rais hapo umekosea, unaenda kumshika. Bwana Rais, hapo umekosea, na ninaomba sana wacha tuongee, kwa sababu tutumie hiyo katiba. Lakini ile kitu labda inaweza kuwa mbaya sana, nikakutusi vibaya mno, ndio utaweza sema ya kwamba nimeenda kinyume na katiba. Lakini ni kuzungumza, lazima tukosoe, kwa sababu sisi ni wabunge, sisi ni bunge la mwananchi liko na uwezo wa kuongea. Kwa hivyo Bwana Rais, hiyo naye utarekebisha, na hiyo katiba yako yenye umepanga kuanzia leo, enda ukaitoe. Tunataka katiba, ufuate katiba yenye ilikuwa ya 2010. Tukifuata hiyo, Bwana Rais, hakuna mwenye atazunguka na wewe. Na kitu kingine ya mwisho yenye naweza kuambia, ukibadilika uonekane kuwa Ruto mwenye alikuwa analia kwa makanisa, tutakupea kura. Lakini kama hautarudi penye ulikuwa, hatukupei kura hata moja. Kwa hivyo hiyo ni mtihani nimekupea. Kama utarudi kuwa Ruto wa mwenye alikuwa analia kwa makanisa akilia, tunataka tumuone. Na kama wewe hautarudi kama yule Ruto tulikuwa naona kila wakati unaenda unalia, unasema oh, mheshimiwa, tunataka urudi kwa ile nafasi na tukuone. Lakini bure, wewe upende usipende, ni one term. Na Gachagua shikilia kabisa mpaka tuone mahali pe tutaenda. Asante sana.